Naam. Swali nyingine muulizaji anasema, sisi wanawake tunaoishi nchi za Ulaya, kutokana na hali ya hewa ni baridi sana, inatupasa kuvaa makoti ambayo kidogo huonyesha umbo la mwili, kwa sababu ni vigumu kuvaa buibui kwa hali hii. Je, kuna ubaya wowote? Jawabu ni kwamba kinachotakiwa ni mwanamke kustiri sehemu zake zote za mwili zinazopasa kustiriwa, na kama inavyojulikana mwanamke anatakiwa jistiri isipokuwa uso na viganja vya mikono. Kwa hivyo akiweza kuvaa vazi lolote japo si baibui lilokuwa linamstiri na likawa lina masharti ya hiyo stara inayotakiwa kwa mwanamke, basi halina neno, hata kama ni koti. Na miongoni mwa masharti ya vazi la mwanamke anapokuwa nje, liwe vazi lenyewe si pambo, yani lisio lina mapambo ndani yake, na vile vile liwe sio jepesi, kwa maana linaonesha mwili wake. Vile vile liwe pana na halionyeshi pana, kwa maana halimgandi katika mwili, likaonesha umbo la mwili wake na kuonesha sehemu zake ambazo zinavutia. Kwa mfano, isiwe limemkamata kiasi kwamba linaonesha kifua chake na umbo la kifua chake au umbo la sehemu yake ya chini na mfano haya. Kwa hiyo hilo koti ikiwa litakuwa ni pana kiasi kwamba halimkamati likaonesha maumbo ya mwili wake yale ambayo yanavutia, hapana neno. Ama ikiwa limemkamata mpaka kifua chake kinaonekana na vile vile sehemu zake za chini, basi itakuwa halifai. Wallahu a'lam.